Sasa haya magugu maji yamekuja yanaingia kwenye engine, kwa hiyo ule mchanganyiko unatokea, unaingiza maji na mafuta kwenye engine, kwa hiyo vivuko vinashindwa kufanya nini? Kufanya kazi na engine zake zinaharibika. Kwa hiyo ndio changamoto ambayo iko hapa. Kwa hivyo nimekuja hapa kuwaomba muwe na subira. Serikali inajua hiyo changamoto, na serikali ya Rais Samia ingetamani usumbufu wa namna hii usitokee. Na mimi mkuu wa mkoa, kila kinachoendelea hapa huwa ninajua. Ninapoona magari yako mengi na kwa kuwa bado vivuko havijatengemaa, huwa ninatoa ruksa maalum kwa daraja lile la Mchina, wananchi waweze kupitishwa ili kupunguza nini, idadi ya watu waliokaa kwa muda mrefu. Kwa hivyo nimewaagiza Mchina yule pale kwa muda sasa hivi afungue lile daraja. Tutapita kwa utaratibu, gari moja baada ya jingine, na mimi sitatoka hapa, ninaenda upande wa pili kule. Kwa hiyo wale wenye magari madogo wale watayageuza magari yao, watanifuata mimi twende kule, na mimi nitasimama pale darajani, gari moja baada ya nyingine litapita. Tukimaliza magari madogo haya, mabasi ambayo yamebeba hususan wakina mama, watoto walioko kwenye mabasi, basi yatakuja basi moja baada ya jingine linavuka, likishavuka kule linakuja jingine, kwa sababu nasema daraja lile sio daraja imara sana, haliwezi kupitisha magari mengi kwa wakati mmoja. Kwa hiyo madereva pia muwe wastaarabu, muwe waungwana. Nia yetu kubwa ni kwamba wale ambao wamekaa hapa muda mrefu wapate kuendelea na nini, na safari. Lakini solution ya kudumu ni kuvikarabati hivi vivuko ndani ya siku hizi mbili, na tayari mawasiliano na wizara yamekwisha fanyika. Wataalamu wanakuja kutoka Dar es Salaam warekebishe ili vivuko vyote vitatu vifanye kazi. Lakini pamoja na vivuko kufanya kazi, ni lazima pia tufanye utaratibu wa kuondoa magugu ndani ya ziwa ili yasiharibu injini zetu.